Mtazamaji, kama unaungana nasi hivi sasa, tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo hapa kwenye Sema na Citizen, na leo ikiwa pia ni siku ambayo iko ndani ya mwezi wa Oktoba, ambapo ni mwezi ambao kuna hamasisho ambayo huwa inaendelea mwezi huu kuhusiana na saratani ya matiti. Na hapa tuko naye Daktari Antonia Wangoi Wang'ondu kutoka hospitali ya MP Shah. Atakuwa tu anatueleza mambo tofauti tofauti kuhusiana na saratani hii. Pia ameleta picha ili aweze kukueleza vizuri uweze kujua saratani ya matiti huathiri sehemu gani haswa ya mwili. Maana kuna wengi wakisikia saratani ya matiti wanajua tu ni hicho hiyo sehemu tu, lakini kuna pia sehemu zingine katika kifua ambapo saratani hiyo huwa inaathiri. Asante sana kwa kuungana nasi daktari hii leo. Hebu kwanza anza kwa kutueleza saratani ya matiti husababishwa na kitu gani?
Asante sana Mashirima. Saratani ya matiti husababishwa na maneno mengi. Kwanza kabisa kuna zile tunaita genes. Genes ni maumbile ya mtu. Kuna genes aina mbili. Kwanza kabisa mtu yeyote, mama au baba, anaweza pata saratani ya matiti, lakini kwa Kenya, wacha niongee maneno ya Kenya. Kenya ni 1% ya wanaume wenye hupata saratani ya matiti. Hiyo asilimia nyingine ni wamama hupata saratani ya matiti. Kwa hivyo kwanza kabisa ni ile gene ama genetic ya mtu. Pili, kuna hormones. Najua mama wako na hormones aina mbili zenye hufanya matiti imee. Kuna ile inaitwa estrogen kwa kimombo na ingine inaitwa progesterone. Kwa hivyo hiyo estrogen na progesterone zikiwa juu sana zinafanya mama apate saratani. Pia kuna zile tunaziita kwa kimombo toxins ama uchafu ile iko kwa environment. Lakini kwa kusema ukweli kuna mambo mengine ambayo hatujui nini na husababisha haswa saratani ya matiti.
Ukiongea kuhusu hormones, kuna wanawake mbalimbali ambao hutumia dawa za kukinga mimba kwa mfano, na kuna wengine ambao huenda wakadhania kuwa labda kuna pia uwezekano kuwa ukitumia dawa fulani za kukinga mimba unaweza kupata saratani ya matiti.
Yes.
Inawezekana?
Huwa inawezekana kwa sababu unajua hizo dawa zinaongeza hormones katika mwili. Kwa hivyo utapata kama mama ametumia hizo madawa kwa miaka 5 na chini, riski yake ama tuseme sio rahisi kwake kupata saratani ya matiti, lakini kama ametumia zaidi ya miaka 5 ako na high chance ya kupata hiyo saratani ya matiti.
Na saratani huathiri eneo lipi haswa la kifua? Ni hilo titi peke yake ama pia kuna sehemu nyingine?
Yes. Sasa tukiongea juu ya saratani ya matiti, kwanza kabisa ni titi lenyewe. Unajua titi liko na misuli na pia liko na mafuta na pia liko na vile viumbe ambavyo vinatoa maziwa. Kwa hivyo titi lenyewe huwa litapata saratani. Alafu kulingana na ile stage ama kiwango ya ile vile hiyo saratani itakuwa imeenea, hiyo saratani pia kwa makwapa inaweza kuwa imeenda kwa makwapa na pia kwa kifua, ndani ya kifua, kwa mabavu, ndani ya mabavu. Kwa hivyo wakati mama anajiangalia kuangalia kama kuna kitu tofauti kwa kifua, lazima angalie sehemu hizo zote.
Na kuna jinsi ambavyo titi huonekana kama mtu akona dalili hizo, labda unaweza kutuonyesha hata kupitia kwa picha.
Ndio. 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 Ndio.
Utajuaje kuwa una ishara ambazo huenda zikawa una saratani ya matiti?
Sasa nimeleta picha hapa. Sasa huwa tunapenda kuonyesha titi kama limau ama lemon. Sasa kwa mama yeyote ambaye kwanza tuseme msichana yeyote ambaye amesha anza kupata zile period lazima aanze kufanya breast examination. Na yale mambo atakuwa anaangalia ni mambo tofauti. Kwanza ataangalia kama tuseme kama titi moja ni limau, ataangalia kama kuna tofauti na shape yake, kama kuna ngozi lake limebadilika, kama kuna maji inatoka ama damu inatoka, kama kuna uvimbe, kama hii limau unaona liko na uvimbe, kuna hili lingine unaona ni kama liko na mishipa ambalo limepitia juu yake. Kwa hivyo kuna maneno mingi.
Vile kama madaktari tunaambia watu ni kwamba wakati mama anajiangalia, kitu yote atasikia ni tofauti kulingana na vile anajijua yeye mwenyewe. Lazima aende kwa daktari na angaliwe.
Na kuna pia picha za kuonyesha jinsi ambavyo mtu anapaswa kuangalia.
Ndio.
Manake wewe kama mtu wa kawaida ama mimi kama mtu wa kawaida, ukinieleza kuwa nijiangalie, najiangalia kwa njia gani, wakati gani?
Ndio. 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 Sasa kwanza unajiangalia wakati msichana mama ameshapata damu ya mwezi, anangojea wiki moja. Kwa sababu wakati wa mwezi utapata matiti ni mazito. Kwa hivyo ukiangalia wakati huo hautasikia ya ile unafaa kusikia. Kwa hivyo vile mama anafaa kwanza ni alale chini kama vile unaona huyu mama amelala. Alafu aweke huu mkono wake nyuma ya kichwa. Alafu atumie vidole vyake, tips za mikono, za vidole, sorry.
Za vidole.
Alafu angalie tunaita na mviringo, ina circular motion. Kwa hivyo ataangalia all sides na asiogope, atumie wakati hana haraka na kuna mtu kwa nyumba, kwa hivyo aogopi pengine mtoto atakimbia kwa nyumba. Achukue wakati ako pengine peke yake na amerelax, hana pressure yoyote. Atumie vidole kwa kutumia circular motion, angalie all sides, na unaona kama huyu mama kwanza amelala chini na circular motion ameangalia. Tena amesimama, anainua mkono juu, anaangalia kwa makwapa. Nakumbuka hapo awali tulisema hata kwa makwapa hiyo saratani inaweza enea. Kwa hivyo anaangalia pia kwa makwapa akitumia hiyo circular motion. Tena atasimama sasa mbele ya kioo, aangalie sasa kama kuna tofauti, kama pande zote mbili zinakaa zinafanana.
Lakini kuna wakati mwingine daktari, utajiangalia matiti huwa hayatoshani.
Yes. Ni ukweli.
Hapo ukiangalia uone moja linakaa liko kubwa kuliko lingine, unapaswa kuwa na wasiwasi kuwa huenda kuna tatizo.
Yeah. Hapana. Hapana, sio kila wakati. Kwa sababu hata ukiwa msichana utakuwa umeona pengine pande moja ni kubwa ama ni mviringo kuliko lingine. Kwa hivyo ni kitu utakuwa ukijua ukiwa msichana mdogo hadi ukuwe mama. Lakini sasa tuseme mwezi mmoja uangalie na uone sehemu moja pengine imeenda chini sana kuliko hilo lingine, basi utajua kuna shida.
Naam.
Alafu mwisho kabisa lazima afinye nipple. Nipple, maana ya kufinya ndio kuangalia kama kuna damu itatoka, kama kuna maziwa. Kama ni mama ananyonyesha, tunatarajia kuna maziwa itatoka. Lakini kama ni mama mwenye hanyonyeshi, basi akipata kuna maziwa inatoka, atajua kuna shida.
Na kuna wakati mwingine ambapo unapata kina mama ambao wananyonyesha huwa wanaambiwa kuwa wasikae muda mrefu na maziwa, hususan kama ni mwanamke ambaye anafanya kazi, anaambiwa hakikisha amebeba ile pump aweze kukamua yale maziwa ili asije yakafura.
Ndio. Ndio.
Je, mwanamke ambaye hana uwezo wa kufanya hivyo anaweza kuwa katika hatari ya kupata saratani ya matiti kwa sababu ya maziwa kukaa sana kabla ya kwenda kunyonyesha nyumbani?
Hapana, hana hiyo risk ya kupata saratani, lakini ana risk ya kupata infection kwa sababu ya hiyo maziwa kukaa sana, na sio infection peke yake, lakini pia uvimbe. Na hiyo uvimbe huwa iko na uvimbe chungu sana. Na sana sana utapata huyo mama hata atashindwa kunyonyesha na pande hilo, na itabidi akuje na apate matibabu hospitalini.
Tulipokuwa tumeanza ulitupatia takwimu kuwa ni 1% tu ya wanaume wanaoathirika.
Ndio.
Hao wanaume huwa wanafahamu kwa njia yao, wanapaswa kuangalia jinsi ulivyotuonyesha kama mwanamke, ama kuna njia tofauti ya kuangalia kama wewe ni mwanamke?
Yes. Hakuna njia tofauti. Pia wanaume wataangalia na njia ile tu nimeonyesha, lakini kwa wanaume yao nafikiri itakuwa ya haraka kwa sababu matiti yao sio kubwa. Lakini wataangalia tu, hata wakipata tu pengine ni kauvimbe kadogo, hiyo lazima wahakikishe imeangaliwa. La kuogofisha ni kwamba saratani nyingi hupatikana, 80% hupatikana wakati ziko advanced, yani zimekaa sana, ziko late stage. Lakini ile ningetaka kuambia watu ni kwamba saratani ya matiti iko na tiba, lakini lazima ipatikane haraka na mapema.
Na katika hizi picha, kabla hatujaenda mashinani kusikiza wale wengine, kuna picha ambayo nimeona inaonyesha kuwa kunaweza kuwa na uvimbe hata karibu na shingo.
Ndio. Ndio.
Hii hapa na pia kwenye kwapa.
Hii hapa. Ndio.
Ni kuwa hiyo ni wakati ambapo hiyo saratani imeshaenea ama inaweza pia kuanzia?
Inaweza anzia hata hapo, sio lazima iwe imeenea. Saratani inaweza anzia sehemu yoyote ya kifua, tuseme kifua ama kwapa. Kwa hivyo inaweza anza hapa kwa shingo, mtu apate ako na kauvimbe kadogo hapo, ama anajikuna sana, ama ngozi imebadilika sehemu hiyo, ama apate tu ni maji inatoka, ni maji tu inatoka kutoka titi na ashangae maji imetoka wapi. Kwa hivyo si kumaanisha imeenea sana, inaweza anzia pahali popote.
Na kuna ishara moja uliyosema kuwa ngozi huenda ikabadilika.
Ndio.
Ikibadilika itakaa namna gani?
Itakaa kama hii limau lenye tumeangalia hapa. Itakaa hivi.
Iko upside down.
Oh, sorry. Sorry. Itakaa hivi. Hata kwa kimombo tunaita orange peel appearance. Itakaa ni kama iko na
Mashimo mashimo.
mashimo mashimo. Sasa mama atajua, na wakati imefika hiyo kiwango sana sana huwa iko advanced ama imeenea sana, lakini ngozi yake huwa sana sana inakaa hivyo. Kuna wengine hawatapata hiyo appearance ama haitakaa hivyo, inakaa kama rashes. Mama ngozi yake ilikuwa mzuri laini, lakini sasa ameanza kupata rashes kwa matiti. Hiyo pia lazima iangaliwe, kwa sababu kuna zile saratani ambazo zinaonekana zinajitokeza kwa rashes peke yake. Ndio.
Na kwa sababu kwa wanawake wanapopatikana na saratani hii wakati mwingine wanalazimika kama huo uvimbe utolewe ama titi zima litolewe. Kwa wanaume huwa wanaathirika kivipi? Maana najua kwa mwanamke akikatwa titi atakuwa na jinsi ambavyo anahisi kuwa ni kama hajakamilika.
Ndio. Ndio.
Kwa wanaume wanaathirika vivyo hivyo kiakili?
Kiakili wanaathirika, na la kuhuzunisha ni kwamba wanaume wengi hungoja hadi hiyo saratani imeenea sana na iwe haina tiba. Kwa hivyo utapata wanaume wengi watafariki kwa sababu ya saratani ya matiti, na ni kwa vile hawalikaa sana. Lakini kwa kimawazo, unajua mwanaume atasema titi halina maana. Na pia siku hizi kuna matibabu mengi ambayo hata hilo unaweza ekwa muscle juu yake. Kwa hivyo appearance yake itakaa tu vizuri kama vile kabla hilo titi kutolewa. Kwa hivyo science inabadilika.
Kuna mmoja hapa anasema mimi ni mama wa watoto wawili na wa mwisho na miaka 5.5. Nikifinya titi langu moja linatoka maji ya brownish. Hayo maji unapofinya yanapotokuwa yana rangi tofauti kama una saratani.
Inaweza kuwa na rangi yoyote, inaweza kuwa haina rangi, colorless kama maji tu, inaweza kuwa brown, inaweza kuwa kama damu ama kama maziwa. Kwa hivyo maji yoyote ambayo inatoka, sio kusema kwamba ni saratani, lakini ni jambo ambalo lazima liangaliwe.
Lakini kuna mwingine hapa anasema yuko karibu kujifungua na titi linatoa maji maji.
Yes.
Ni kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Haya.
Hiyo ni kawaida.
Ndio asije akawa na wasiwasi.
Hapana.
Tunapumzika kidogo mtazamaji, tutakaporejea pia tutakuwa tunasikiza kutoka katika kaunti mbalimbali takwimu ziko vipi na kama watu wanafahamu jinsi ya kujichunguza ili kujua kama una saratani ya matiti.